Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Katika ukurasa wa Simba Sports Club Facebook kumetolewa na taarifa inayosomeka: uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nassor Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Disemba 21, 2023. Ndugu mtazamaji, hiyo ndo taarifa ambayo imetoka katika ukurasa wa Facebook wa Simba Sports Club ikisema kwamba Clatous Chota Chama na Nassor Kapama wamesimamishwa kwa vitendo vya utovu wa nidhamu. Ni vitendo gani hivyo ambavyo Clatous Chota Chama na Nassor Kapama wamevifanya na kuweza kuchukuliwa hatua za kusimamishwa? Usisahau kusubscribe kupata update zaidi kwa kile kitakachojiri na kujua sababu zaidi kwa nini Clatous Chota Chama na Nassor Kapama wameweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu na kusimamishwa. Hapa hapa Mnyasa Media utapata update zaidi kuhusiana na swala hilo. Lakini awali, mchambuzi wa michezo nchini Jemedari Saidi alitoa taarifa ambayo alidai kwamba wa Simba Sports Club imeweza kusimamisha wachezaji wawili. Ni akina nani hao? Lakini sasa taarifa hiyo iko wazi kwamba Clatous Chota Chama na Nassor Kapama wameweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu kuweza kusimamishwa kunako klabu ya Simba. Mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako. Je, swala hilo la Simba Sports Club kuweza kuchukua hatua kwa Clatous Chota Chama na Nassor Kapama kuweza kuwachukulia hatua hizo za kusimamishwa, je, hii hali iko sawa? Na ukizingatia kwamba Simba Sports Club bado inaendelea na michezo yake mikubwa ya kimataifa na hatujui na wamesimamishwa kwa muda gani na itachukua muda gani tena kurejea katika hali yao ya kikazi kwa maana ya kushiriki katika swala zima la kucheza ndani ya Simba Sports Club.
TANESCO anakufa. TANESCO hana majina, inayokuwa na jina ni kampuni tu. Ila msanii ana lebo yake, ndo kama mimi Malingo Saba, kuna Sumaku, kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Konde Boy. Sasa hao ndio watu wanajulikana. Kwa hiyo sio wasanii wanashindwa kutulia na mpenzi mmoja. Watu wote hizi ni hulka. Hizi ni kasumba ambazo mtu mwenyewe anazo. Tusimsingizie msanii, tusisingizie kazi.
Tusimsingizie msanii, tusisingizie kazi.
Tusisingizie kazi. Kila mtu ana kasumba yake aliyezaliwa nayo. Kama mtu muuni muuni tu. Kama mtu ana roho mbaya na roho mbaya tu, kazaliwa nayo. Huwezi kumbadilisha hata kidogo. Wasanii wauni, sio wasanii. Watu wote wauni. Ila kwa sababu anaonekana ndio tatizo, ndio maana wasanii wengi wanapenda kujilinda.
Wasanii wanapenda kujilinda na wasanii wanaonekana kwamba wana wapenzi wengi ni kwa sababu wanafahamika kwenye jamii.